Habari ya wakati huu na karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Hot Plus katika mfululizo wa masomo yetu ya kujifunza piano kwa njia rahisi. Na hii ni sehemu ya 4 ya mfululizo wa masomo haya. Utakuwa na mimi Chifu na karibu. Sawa, asante sana. Basi leo tutaangalia kodi C inavyofanya kazi ama ufunguo wa C. Nitumie jina la ufunguo wa C ama kwa lugha nyingine niseme C scale, scale au ngazi. Kwanza tupate tafsiri fupi. Kwa nini tunasema ngazi? Hii ndio ngazi yenyewe inavyosema ya C scale. Umeona kwa nini ngazi? Ngazi ni kwa sababu ya kupanda na kushuka kwa sauti. Ngazi ina maana kupanda na kushuka kwa nini? Kwa sauti. Ndio tunapata ambacho kwa Kiingereza wameita scale, kwa sisi tunaita ngazi. Pia kwa nini funguo? Funguo sio kama zile funguo za nyumba, hapana, la hasha, si hivyo. Tunaposema funguo tunamaanisha yani sauti yako unayoimbia iko wapi? Funguo yani wewe, yani kwamba upo wapi? Key yako iko wapi? Funguo yako iko wapi? Sauti yako ipo sehemu gani? Kwa sababu key zipo nyingi kwenye kinanda na zaidi ya key 12. Kwa hiyo lazima tujue unafungulia wapi sauti yako. Tumeumbwa watu tofauti, wengine wanaimbia juu, wengine wanaimbia chini. Kwa hiyo ina maana hiyo ndio funguo yako. Ukiimba juu tunasema unaimba funguo ya juu, ukiimba chini tunasema wewe unaimba funguo ya chini. Nadhani nimeeleweka vizuri sana. Kama kuna swali basi tukutane kwenye sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu ukiwa katika mfululizo wa masomo hayo utakuwa unanielewa vizuri sana. Sasa tuendelee. Kwa hiyo tumeona ngazi, tafsiri yake na ufunguo. Sasa na huu ndio ufunguo wetu wa C kama tulivyosema. Kwa hiyo unafanyaje kazi ama kuna kodi gani zinazounda funguo ya C? Ukiangalia hapa kwenye do ni kodi namba 1, kwenye re ni kodi namba 2, mi namba 3, fa kodi namba 4, so kodi namba 5, la kodi namba 6, ti kodi namba 7. Inajirudia tena kodi namba 1 ambayo ni C. Kwa hiyo utagundua kodi namba 1 kwenye scale ya C hii inaitwa major kodi. Kodi namba 2 ni minor kodi. Kodi namba 3 hii ni minor pia kodi ambayo ni E. Kodi namba 4 hii ni major kodi ambayo ni F. Kodi namba 5 ni major kodi ambayo ni G. Kodi namba 6 ni minor kodi ambayo ni A. Kodi namba 7 inaitwa diminished kodi. Kodi hii tutakuja kuiangalia vizuri baadaye kama tutakuwa pamoja, nitakupa ufafanuzi wake jinsi gani venye inafanya kazi. Alafu hapa itajirudia tena kodi namba 6. Kwa hiyo utajigundua kuna kodi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Sasa hizi kodi ndo zinazotengeneza mziki, zinazotengeneza mzunguko. Kwa hiyo utapata kitu fulani kinachoitwa kodi progression kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tunaita mzunguko. Kwa mfano, mtu mwingine anaimba hapa, alafu anakuja hapa, alafu anarudi hapa, alafu anarudi hapa. Tafsiri yake ni nini? Kwamba huyu jamaa kumbe mzunguko wake ni kodi C, alafu anakuja kodi F, alafu anarudi tena kodi C, alafu anakuja kodi G, alafu na anza tena hapo. Hivyo hivyo anakuwa anazunguka, ndio tunaita progression ya 1 4 1 5.
Sikia kodi 1415, bwana nichezee kodi 1415, anamaanisha ni hapa hapa 1 tena 5, alafu narudi. Tumeelewana? Kuna swali lolote kuhusu funguo C na kodi zake? Nadhani tumeziona. Kinachofuata, tazama mimi ninachokifanya nikitumia mizunguko hiyo.